Kazi ni sehemu muhimu ya maisha ya binadamu. Inafafanuliwa kama utendaji unaotumia nguvu ya akili au ya mwili ili kufikia lengo fulani ambalo mara nyingi ni faida ya kiuchumi ili kuweza na kuwezesha kuendelea kuishi.
Mimi hapa sina kazi maalum. Nikija hapa nikiomba kazi yoyote nitakayopewa ninafanya, kama kubeba zege nabeba, nikiambiwa kusafisha maeneo nasafisha, kama sasa hivi nachimba au mtaro hapa nachimba. Sina kazi maalum. Kazi yoyote inayotokea hapa mimi nafanya mradi nipate mahitaji.
Unamwonaje mwanamke huyu? Hakika utakuwa unawaza kuhusu umri wake. Ni kweli ana miaka 70. Si yeye pekee aliamua kusaka mkate wake kwenye ujenzi wa chuo cha VETA hapa Mkinga.
Nishukuru serikali kwa sababu tumefaidika. Tunafanya kazi za mitaani, unafanya kazi siku moja, siku ya pili kazi hakuna, lakini baada ya kuja huu mradi umejikuta unafanya kazi kila siku, na kipato ambacho unakipata kwa wiki unaweza kukifanya kwa kuendeleza shughuli zako zingine, labda za kilimo, kibiashara, na kujikuta unatanua wigo wako wa uchumi.
Mradi huu kwa mimi umeninufaisha sana, kwa sababu nikipata hela hapa nikienda nyumbani ninaenda kujiendeleza, kwa sababu mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo, maandazi na vinginevyo. Basi nikipata hela hapa nakwenda kujiendeleza zaidi. Pia ni mfugaji, nikipata hela hapa naenda kununua pembejeo za kuku wangu, chakula nini, naendelea kufuga mifugo yangu kutokana na kipato ninachokipata hapa. Nyumbani na wajukuu 7 ambao wananitegemea, wananufaika na wao kutokea kipato hichi, katika kipato hichi ninachopata hapa.
Kupitia kipato ambacho tumekipata hapa kwenye huu mradi wa VETA Mkinga, nimeweza kununua shamba la eka 1 na baadhi ya mabati kwa ajili ya kuanza kazi za ujenzi za nyumba yangu binafsi.
Nampa pongezi rais wetu kwa sababu amefanya jambo la maana, ametusaidia sisi Watanzania kutupa mradi huu. Tofauti na zamani watu watoke mbali waje kutusaidia sisi, lakini hawa wa humu humu watatujali sisi Watanzania.
Mama Yuko Kazini.